Kila tukio lina historia yake. Kuhusu sensa, historia inaonyesha ya kuwa Waroma ndio watu wa mwanzo kufanya zoezi la sensa katika kipindi cha katikati ya mileniamu ya kwanza kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Bila shaka katika jamii za Kitanzania wapo watu wengi ambao wana uelewa wa kina kuhusu sensa ya watu na makazi. Lakini pia wapo wengi ambao hawaelewi nini tunamaanisha pale tunaposema sensa ya watu na makazi. Unajua, wakati mwingine kutokufahamu maana au thamani ya kitu kunaweza hata kumpelekea mtu kuukanyaga mchanga wa dhahabu bila ya kujali, huku akiuthaminisha sawa na majani makavu yaliyojozea msituni. Kwa kuchelea kufikia huko, ebu naomba kwanza tueleze nini tunamaanisha pale tunaposema sensa ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi ni utaratibu maalum wa kukusanya, kuchambua, kutathmini na kuchapisha pamoja na kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi na kijamii kuhusiana na watu wote na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalum. Kwa maana nyingine, sensa ya watu na makazi ni zoezi maalum lenye lengo la kupata idadi ya watu wote katika nchi kwa umri na jinsia, mahali wanapoishi na hali yao ya elimu, hali ya ajira, hali ya vizazi na vifo pamoja na hali ya makazi. Kutokana na umuhimu wa sensa, mataifa mengi ambayo leo hii yanaitwa mataifa yaliyoendelea yameweza kuliasisi na kulipa umuhimu mkubwa zoezi hili la sensa kwa kulitekeleza kivitendo. Mfano wa mataifa hayo ni Marekani katika mwaka 1790, Uingereza mwaka 1801, China mwaka 1953, Urusi mwaka 1897, Ufaransa mwaka 1836 pamoja na taifa la Bwana Kim Jong kule Korea Kaskazini katika mwaka 1993. Baada ya kufahamu maana, sasa ni jambo la busara sana kwa kila Mtanzania kufahamu ya kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga kufanya sensa ya watu na makazi ifikapo mwezi Agosti mwaka 2022. Sensa hii ya mwaka 2022 itakuwa ni sensa ya sita kufanyika nchini tokea pale ulipoasisiwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mnamo tarehe 26 Aprili mwaka 1964. Tukirejea katika historia, sensa zilizowahi kufanyika Tanzania ni za miaka ya 1967, mwaka 1978, mwaka 1988, mwaka 2002 pamoja na ile ya mwaka 2012. Ewe mwananchi mpenda maendeleo, ni muhimu kufahamu ya kuwa takwimu hizi ni za muhimu sana katika taifa letu, kwani ndizo ambazo zinaweza kuainisha mahitaji halisi ya wananchi, yakiwemo makundi maalum, kwa mfano watu wenye ulemavu, wanawake na watoto, vijana na wazee, pamoja na kurahisisha uandaaji wa sera ya mipango ya maendeleo kulingana na uhitaji na mazingira yaliyopo. Katika mtazamo wa kitaifa, zoezi hili la kitaifa ambalo hufanyika kila baada ya miaka 10 hapa nchini lina uwezo wa kufanikiwa vizuri katika utekelezaji wake ikiwa kila Mtanzania atakuwa balozi mwenye uzalendo wa kutoa elimu ya sensa katika jamii yake iliyomzunguka. Ewe Mtanzania mwenzangu, kama unajua basi naomba nikuhimize. Kama umesahau basi wacha nikukumbushe, na kama hufahamu basi niruhusu tufahamishane. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ina umuhimu wa kipekee katika taifa letu. Dondoo zifuatazo zinaainisha umuhimu mkubwa wa sensa kwa taifa letu la Tanzania. Mosi, sensa itasaidia serikali kupata taarifa za msingi zitakazosaidia mchakato wa utekelezaji wa dira ya mwaka 2025, mageuzi ya masuala ya afya ya jamii pamoja na ufuatiliaji wa ajenda za maendeleo za kitaifa. Pili, sensa itatoa taarifa za idadi ya watu ambazo husaidia katika mamlaka za wilaya katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ambayo huakisi matakwa ya watu katika ngazi husika, lakini pia kwenye uwiano wa mgawanyo wa rasilimali. Tatu, Pia sensa itasaidia kutoa taarifa za msingi za hali ya kidemografia, kijamii na kiuchumi za idadi ya watu na makazi katika ngazi zote. Nne, ni kupitia sensa pekee ambapo kigawio katika kukokotoa au kufanya mahesabu ya viashiria vingine vya kiuchumi vitafanyika kiurahisi. Mfano, pato la taifa, ajira na ukosefu wa ajira na kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi hutambulika kiurahisi kupitia sensa. Faida zipo nyingi, lakini tano, iwapo taarifa sahihi za kitakwimu zitapatikana kupitia sensa, basi pia itasaidia kuweka msingi wa utawala bora na ujumuishi wa demokrasia katika taifa letu. Ni ukweli usio na shaka ya kuwa muda mwingine kutumia mifano huwa ni zaidi ya hekima ya kumfanya mtu afahamu kwa urahisi zaidi kile unachokisema. Na ndiyo maana hata katika vitabu vya dini Mungu ametumia mifano katika baadhi ya maandiko ili aweze kufahamika kwa urahisi zaidi kwa viumbe wake. Rejea katika Qur'ani sura ya 2 aya nambari 17, lakini pia rejea katika Biblia ya Agano la Kale kupitia Kumbukumbu la Torati sura ya 1 mstari wa 8. Ewe Mtanzania mwenzangu, ikiwa mfugaji wa ng'ombe, mbuzi au kondoo hufanya sensa ya kupata takwimu za mifugo yake, kwa nini mimi na wewe tusio wazalendo wa kuwaelimisha wengine ili zoezi la sensa ambalo ni la kitaifa lifanikiwe kwa urahisi? Ewe mwananchi, ikiwa shuleni au vyuoni wanafunzi huhesabiwa ili kupata takwimu sahihi, basi mimi na wewe tuwe tayari kuhesabiwa ili kuwezesha upatikanaji wa takwimu za kitaifa kwa urahisi. Enyi wa Tanzania, mama yetu anasema tukae tayari kuhesabiwa. Je, ujumbe mmeusikia?
Ndio, tumesikia na tumeelewa, na sote tuko tayari kuhesabiwa.
Ndugu wa Tanzania, sensa siyo ya dini wala chama, bali ni zoezi la kitaifa. Hivyo sote tujiandae kuhesabiwa. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Ali Haji Mbwana.